Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ui, ui, yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku hii ambaye ni muda huu wa mchana ambao tunaangalia vitu vilivyotokea mtandaoni na vitu ambavyo tunaperuzi muda wote, sisi tukiwa online muda wote na tukisambaza habari na habari zilizo za ukweli kwa muda huu ambao habari imetokea. Lakini siku ya leo hatuna mengi zaidi ya kuongea kwamba tuna vitu fulani ambavyo tunaweza kuongea. Mashabiki wa Yanga wahuzunika today, yani siku ya leo wamehuzunika baada ya kutokea kwamba kuna rafiki yao au shabiki mwenzao amefariki dunia, ameaga dunia siku ya leo. Na hii habari imepostiwa muda huu na mashabiki wa Yanga ambao wapo kwenye group la Facebook Yanga Sport Club Fans, ambao sasa hivi wanasema tazia Tanza tawi la Keko Ukombozi wanasikitika kutangaza kifo cha mwanachama mwenzetu wa Yanga maarufu jina la Chinga. Kwa maarufu jina lake alikuwa anaitwa Chinga huyu mtu, kama unavyomuona kwenye cover hapo picha hiyo, kwamba Chinga, shabiki wa Yanga wanasikitika kutangaza kifo cha Chinga kwa sababu amefariki dunia. Lakini amefariki dunia, amesema taarifa za mazishi tutajulishana kesho. Leo mwili upo Temeke hospitali, yani mwili wa marehemu huo Chinga upo Temeke hospitalini. Habari zimekuja kwamba tuwataarifu nyie wana Yanga, poleni sana kwa msiba uliowafika kwa jamaa anayejiita Chinga kufariki dunia. Na amesema inshallah wanilaha lujani, hawa ni Waislamu. Wanasema tunapatikana Instagram akaunti kama jina hili hapo, kama ambapo tutapiga picha na mtaona hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.